Na bila shaka kama alivyosema Leto ni kwamba wabunge 291 ndio waliotia saini hoja inayolenga kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini, wakisema wamechoshwa naye. Gachagua alisalia na takriban wabunge 50 tu waliomuunga mkono, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiwa miongoni mwa wale waliokosa kutia saini hoja hiyo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Emmanuel Too.
Members, those on their feet, take your seats.
Baada ya siku kadhaa za hatihati kuhusu idadi kamili ya wabunge ambao wametia saini hoja ya kumfurusha naibu rais Rigathi Gachagua ofisini, hatimaye mbivu na mbichi ilibainika Jumanne, wabunge 291 wakiunga mkono hoja hiyo. Kati yao ni baadhi ya wandani wa Gachagua, wakiwemo mbunge maalum Sabina Chege ambaye amekuwa mtetezi wake wa kufa kuzikana katika siku za hivi punde. Baadhi ya waliounga mkono hoja hiyo wakiomba Rais William Ruto kuongezewa ulinzi pamoja na wabunge wote walioorodheshwa kama waliounga mkono hoja hiyo.
I'm also laying before the table of the House the list of 291 members of the National Assembly who signed in support of the motion. Mr. Speaker, number three, I will also be laying the bundle of evidence in support of the grounds in the motion.
Hata hivyo, Gachagua alikuwa na wachache walioganda naye, wabunge 54 wakiwemo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wakikosa kutia saini hoja hiyo. Nyoro ambaye amekuwa mwandani wa Rais William Ruto hakuwa kwenye orodha ya kuunga mkono hoja hiyo.
As the Inspector General of Police, Mr. Speaker, to guarantee the safety, as the Inspector General of the country, Mr. Speaker, to guarantee the safety and the security of the 291 members of the Mr. Speaker, you know this thing.
We have been told by certain quarters that before March of 2025, they say bendera itapepea mlingoti nusu. Honorable Speaker, these are weighty issues.
Wengine wakiwemo mbunge wa Marakwet West Timothy Kipchumba kutoka ngome ya Rais William Ruto wakidai hakuna msingi thabiti wa kujenga mashtaka dhidi ya Gachagua. Miaka miwili baada ya kula kiapo kama naibu rais wa taifa la Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua sasa yuko roho mkononi, zaidi ya asilimia 80 wa wabunge wa bunge la taifa wakitaka kuondolewa kwake afisini. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.